Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Namshukuru Mungu, amekuwa kimbilio langu na msaada wangu wa karibu. Amenipigania na kunitetea. Hakika kama isingekuwa yeye, sijui kama ningekuwa wapi, lakini Mungu ameniwezesha. Basi tunaendelea na ushuhuda wetu. Jinsi ya maisha ya huku Uarabuni nilivyoishi mpaka sasa, nikiwa bado niko huku, lakini Mungu amekuwa upande wangu. Neema yake imenizunguka. Haleluya. Basi tukaendelea na maisha. Hiyo siku nikaenda mahali kwangu kwa kujituliza. Kama nilivyowaambia, tulikuwa tunalala tu hapo sitting room. Kuna mahali hivi kando, hakuna hata kitu chochote unaweka hapo chini, ni tandike tu hiyo bedsheet moja ujifunike. So mi nikaenda nikalala kufika asubuhi. Basi ni hivyo tu, kuamkia tayari shughuli, maana kulala ilikuwa ukilala zaidi ni masaa 4. Alafu sasa kama unaamshwa na huamki, unamwagiwa maji ya baridi. Sasa kama kipindi kama hichi kuna baridi, alafu mtu anaenda anafungua maji ya baridi, hivyo anakuja na kumwagia ili uamke. Na ukumbuke kama ni hayo masaa mangapi, yani kama ni hayo masaa niliyolala, nikilala kama saa 8, nijue nitalala hiyo 8, 9, lazima niamke nipatie mtoto maziwa. Sasa hiyo 9 utalala hiyo 10, 11, inatakikana uamke upee mtoto maziwa, na ndio hivyo utakuwa umeamka ukaanze kazi. So namshukuru Mungu, maana yalikuwa ni mapito. Haijalishi pia wewe ndugu yangu, dada yangu, unapitia mambo magumu kiasi gani, lakini Mungu anakupigania. Na niliona kuna sababu ya Mungu kunileta huku, maana alinileta huku ili nikamjue zaidi, ili nikamgeukie yeye na nikayatende yanayompendeza. Haleluya. Basi safari ya maisha ikaendelea. Yule tajiri wangu akawa ana mimba ya mtoto mwingine, maana huku tunajua ni mwaka anajifungua, mwaka anajifungua. Hawa ambao niliwaona mimi, lakini sijui kwa wenzangu, lakini niliowaona mimi ndio ninawaongelea hapa. Basi kuna wakati mtoto wa huyu, yani ndugu yake huyu tajiri wangu, alikuwa ni mvulana. Yeye sijui kama tabia yake ilikuwa ni gani, lakini tabia aliyokuwa nayo haikuwa, yani si tabia nzuri. Lakini tuseme sijui kama ndio ni maisha yao ama ni vipi. Maana kuna wakati anakuja usiku, anakuita, anakuambia njoo unitandikie, nataka kulala. Ukifika huko unampata ametoa nguo. Sasa unashindwa, sasa hata nitaingia vipi, ametoa nguo. Unaona, sasa kuna wakati akaniambia niende nikamtandikie, nikaenda kufika hana nguo. Sasa uzuri yule mwenzangu alikuwa anajua zile tabia zake. Sasa vile nilivyokuwa nikikuja, yeye alinifuata na nyuma. Kufika mimi nikatandika, na hata sikumwangalia, nikatandika. Kabla sijamaliza ndio nikamwona yule mwenzangu amesimama, akawa ananiambia kama ulikuwa hujamaliza nilikuwa naomba nikusaidie tutandike ili haraka haraka tuende tukamalize zile kazi ziko kule. Nikamshukuru pia, maana nilikuwa nimeanza kuogopa. Nasema sasa huyu mtu ametoa si nguo zote, lakini ametoa, amebaki na ile ya ndani, ile short pen tuseme. Hiyo ndio alikuwa amebaki nayo. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa mimi yananishangaza, maanake nilikuwa sijamuona akifanya hivyo, lakini roho yangu na akili yangu ilikuwa inasema hawa watu mara unasikia wana rape wafanyaji kazi. Lakini mimi nikajipa moyo, maana pale mahali alipokuwa akilala kulikuwa hakuna mlango. Ni hizi room hizi za wanaume zile wanakaa wanakunywa ile chai yao na kahawa. So nikasema hapa Venye hata hakuna mlango, hawezi kunifanyia chochote. Basi nikamaliza na tukashikana na yule mwenzangu, ndio akaniambia sasa yule mwenzangu. Akaniambia mimi namjua tabia zake, pengine nisingejitokezea labda angefanya kitu chochote kile. Manake anajua sahihi watu wote wamelala, tumebaki sisi wafanyaji kazi. Basi nikasema Mungu nakushukuru pia. Sasa ikawa ni vitendo, anakuonyesha vitendo vya kuwa ni kama anakutaka. Lakini sasa kwa sababu yule mwenzangu alikuwa kila wakati ananiambia huyu hizi ndio tabia zake, kwa hivyo ujichunge. Akikuita mahali ambapo anajua hapa si mahali pazuri, usiende peke yako ama usiende, mwambie sitaki, kama unanihitaji nifuate uje uniambie ni kitu gani unataka ndio nikufanyie. So nashukuru Mungu tukaendelea na maisha. Basi yule mama sasa, yule mama wa nyumba, alikuwa yule mama wa nyumba anabadilika. Leo yani saa hii ataamka yuko tofauti na atalala yuko tofauti. Mpaka tukaja yule mwenzangu akasema, unaona huyu mama venye yuko, yani akiamka, akitoka kulala akiamka vile, yani hiyo ni ukweli kabisa tu. Akitoka kuamka ukimwangalia hayo macho, ukimwangalia hiyo sura, yani ni kama yani kuna nguvu fulani za giza. Unajua yani huyu mtu, yani ukimwangalia kwa ufupi unaona ni kama shetani kabisa, maanake macho venye ameyatoa, macho venye yako, yani mpaka hata unashindwa yale. Unajua unaweza ukakutana na mtu mkiangaliana hivi ukasikia kuna kitu fulani, yani kuna kitu fulani kinakwambia ya kuwa si huyu mtu si mzuri, ama kuna nguvu fulani ambazo unahisi. Hivyo ndivyo ambavyo tulikuwa tunahisi. Na akiamka, akitoka kuamka ni vita sasa. Ni ukimwangalia hata pengine amelala, mlikuwa mnaongea mambo mazuri, lakini akiamka ameamka tofauti. Yani maisha yalikuwa, yani yeye alikuwa anabadilika badilika. Sasa mwanzo tukiwa na story, yani kwa mfano tumekaa sote watatu ama wawili tunatia story hivi tukicheka, tujue lazima kutakuwa na matatizo. Akiamka lazima kutakuwa na matatizo. Na hiyo kitu ilikuwa inafanyika kweli. Mpaka huyu mwenzangu akaniambia, wewe hauja notice, ukiona tu tumekaa pamoja tunaongea tukicheka, huyu mama akiamka lazima kutakuwa na vurugu, vurugu. Kama si mmoja kupigwa, kuna vitu zitaharibiwa. Maana huyu msichana niliyempata huku, nguo zake hazilitupwa, nguo zake zote zile ambazo alikuja nazo zikachukuliwa zikatupwa. Akawa kuna vitu zingine amenunua kama earrings, akanunua pete, saa, zote zikachukuliwa zikatupwa. Unaona? Sasa vitu vyake vilikuwa hata akinunua walikuwa wanatupa. Na alikuwa amekaa kwa muda hawataki kumpeleka kwao. So akawa ananiambia jaribu sana yani kuchungana na yeye, maana hivi vitu vyako atafanya nini? Either atavitupa ama akufanyie kitu chochote kile kibaya. Kwa hivyo uchungane naye katika yani mdomo, kuhusu mdomo, kama ninaongea ama yeye anaongea. Anasema mimi ni sawa, mimi nimewazoea, wananipiga lakini afadhali nimewazoea, lakini sasa wewe haujawazoea na sijui kama watakuchukulia vipi. Unaona? Maana mimi kidogo wananipiga, yeye sasa ananiambia mimi wananipiga lakini kidogo nina kaninio. Wanaona, yani wanaona kidogo utu kwa sababu nilianza kufanyia kazi mama yao na yani huyu bibi mzee. Unaona? Sasa hata wakinipiga wananipiga, lakini tena wanajua huyu hatuwezi tukamfanya chochote, manake yule mamake alikuwa anampenda huyo mfanyaji kazi. Lakini wewe sasa unajua wewe ni mgeni, haujulikani, yani wanaweza kukufanyia chochote kile. Nikamwambia basi haijalishi wewe ni mgeni ama si mgeni, mbona yule wa kwanza waliyemuua si alikuwa amekaa kwa muda mrefu? Akasema sasa ndio hivyo, mimi nakwambia wewe jichunge. Unaona? Sasa hata tulikuwa tukikaa tunaogopa hata kutia story, tukiongea maneno mawili matatu tukianza kucheka tu, Akiamka huyu mama ni vita. So akaniambia huyu mama namfananisha na kule kwetu, hasa akawa ananiambia huko kwao kuna shetani mkubwa walikuwa wanamuita Butahejo, alikuwa ananiambia hivyo. So akasema huyu ni kama Butahejo kabisa, huyu tutamuita hivyo Butahejo, maanake huo mwili hivyo alivyokuwa, alafu na hayo matendo yake, yani ilikuwa yani inalingana na vile alivyosema, yani kulingana na huyo shetani mkubwa aliyesema huko kwao. Sasa tukaanza tukawa tunamuita hivyo Butahejo, Butahejo. Lakini maisha hayakuwa mazuri, bado maisha yakawa bado ni magumu, maana hakuna kitu kibaya kama vita kila wakati. Kuna siku huyo mwenzangu alikuwa anaongea na simu na watoto wake, halafu kwa sababu alikuwa anataka, ametamani sana kuenda kwao kusafiri, halafu walikuwa hawampeleki yule mtoto wake, ikabidi wakamwendea mahali, yani mambo ya kiuganga, wakatengeneza haya, wakamtumia kwa simu, sijui walimwambia afanye nini afanye nini, mimi sikuelewa, lakini alinionyesha tu picha ya vitu ametumaniwa. Sasa sijui kama ilikuwaje ile simu, nafikiri walichukua, manake ile simu alikuwa nayo ilikuwa ni iPhone, na sasa alikuwa yeye hajui ile kuiendesha, kuitumia yani. Sasa nafikiri alitaka kuonyeshwa kitu fulani, alafu wakachukua ile simu. Alivyochukua ile simu sasa akawa ana chakura chakura, akaona hizo vitu. Sasa hapo ndipo ilikuwa shida, hiyo ndio ilikuwa shida. Maana walipopata hizo vitu walichukua hiyo simu wakampeleka kwa rumu nyingine. Hiyo rumu wakafunga, hiyo rumu iko na milango miwili. Ukitoka sitting room kuna mlango, alafu ukizunguka kwa nyuma huko unakuja unapitia mendo, alafu unaingia kwa hiyo room. Kuna mlango mwingine ndio unaingia kwa hiyo room, yani unapita tena milango miwili ndio ufike. Sasa wakamuingiza hapo ndani, nikasema basi huyu hata wanaweza wamuue. Uzuri yule mtoto ambaye nilikuwa mimi nalea naye alikuwa pale ndani. Unaona sasa vile walivyokuwa wakimpiga, nao walienda wote hapo ndani, watoto wote isipokuwa hawa wavulana, maana huyo mama na wavulana watatu, mmoja ni huyo ambaye alikuwa ameoa na mwingine ni huyo ambaye alikuwa na matendo ya yani ni kama anajionyesha mapenzi mapenzi, na mwingine alikuwa ni mdogo, lakini hakuwa mdogo hivyo, mvulana pia. So walivyokuwa wamemfungia hapo ndani wanampiga. Kuna ile mashini ile ya kufagia hizi zinaitwaje hizi makapeti zao hizi, huku tunaita fresh hizi. Sasa ilikuwa iko hapo ndani, ilikuwa mimi nisafishe, lakini sasa nikawa nimetoka, sijui nilikuwa nimeenda kuchukua kitu huko cha kupangusa pangusa. Nilivyorudi ndio nikapata mlango umefungwa. Sasa mimi nikageuka nikarudi, lakini nilivyorudi nikasikia sauti ya huyo mwenzangu analia tena, anapiga kelele anapiga kelele. Nikarudi nikasimama hapo kwa mlango, nikasimama kwa mlango. Sasa nasema nitafanya nini ama nitamsaidia vipi? Yule mtoto mdogo akawa analia, maana alikuwa amemzoea pia yule ninio mfanyikazi mwenzangu akawa analia. Sasa mimi nikasema fungua mlango, nataka kuchukua huyo mtoto, fungua mlango. Sasa ile nasema fungua mlango, nataka kuchukua mtoto, ndio kulikuwa na wasichana, huyu mama na wasichana wawili wapacha wadogo, lakini hawakuwa wadogo wakati huo, walikuwa kama tuseme ni size ya watoto ambao wako class 7 hivi ama 6. So akafungua mmoja. Sasa alivyofungua nilipata yule mwenzangu amepigwa mpaka amekatiwa nguo. Alafu kuna mtoto wake alikuwa anachukua hiyo mashine sasa anataka kumponda nayo kwa kichwa.
Unaona wamempiga mpaka ameanguka hapo chini. Sasa vile ameichukua nataka kuiachilia hivi, nikaishika kwa nyuma nikaivuta. Nikaivuta mpaka ikaanguka huko kwa mlango. Nikamchukua huyo mtoto. Sasa wote wakawa wamenikujia sasa, wanasema kwa nini umeichukua, kwa nini umechukua? Mimi nikamwambia sisi anataka kumuua, nikamwambia hivyo. Nilivyokuwa nasema hivyo anataka kumuua, ndio yule mvulana mkubwa mwenye bibi na yule aliyenitetea wakati ule akawa sasa amesikia hiyo sauti ya kelele, akawa ndio amekuja mbio. Kukuja akapatana na mimi hapo mlangoni, akanipusha akaniambia toka toka toka, nenda huko nipishe. Nikampisha akaingia. Akaja akasimama, akamwambia, akawa sasa anamwambia huyo mamake, anamwambia ni nini, mbona mnataka kuua, ni nini? Eti tumeona vitu za kiuchawi kwa nini, kwa simu yake. Sasa yule huyo kijana ndio akawa anasema sasa kama mmeona vitu za uchawi kwa simu zilikuwa zitafanya nini? Alikuwa atazitoa awarushie ama alikuwa atafanya nini? Sasa wakaanza kuteta hapo, wakateta wenyewe kwa wenyewe. Yule mwenzangu sasa alikuwa yuko hapo chini sasa hana hata, yani hana ile nguvu sasa ya kuwa hata ataamka, maana alikuwa anapigwa na watu wote, unaona. Ndipo yule mvulana, yule mtoto yule mama aliyenitetea akaniambia nenda ukachukue maji haraka. Nikaenda nikachukua maji, nikaja nikamrushia rushia, nikamrushia, alafu nikamuinua akakaa. Alivyokaa ndipo yule kijana akasema, mama, mimi nakwambia huyu mtafutieni, mkatieni tikiti aende zake, aende zake kabisa, maana muda aliokaa hapa ni mwingi na inaonekana sasa nyinyi hamna haja naye, na mimi ndio nalipa mshahara wake. Sasa kama ni hivyo, huyu nitamchukua akae na mimi huko juu, halafu nitamsafirisha. Unaona, alivyosema hivyo, yule mama akaanza kuongea huko akienda. Sasa wakatoka wote wakaenda huko sitting room. Ndio kidogo mzee naye akakuja. Sasa akaja wakawa anamueleza yule mvulana, anamueleza babake. Ndio babake akawa anamwambia yule msichana aliyekuwa ameshika ile mashine anataka kumponda nayo kwa kichwa. Akasema ungemuua sababu ingekuwa nini, si mambo ya simu, ni simu yake. Sasa akawa anaongea ongea hapo, huyo mama akasikia, we, akatoka. Sasa vita ikarudi kwa mzee. Kwa nini unamtetea? Unamtetea kwani ni mtu wako? Unamtetea, unamjua alivyotoka, unamtetea. Ikawa sasa ni vita tena. Akafatwa sasa, wanamfuata huyo msichana huko jikoni, wanataka kumpiga. Mwenye amekatika katika mpaka ametoka madamu hivi, nguo zote zimekatwa. Haya, walivyokuwa wanamfuata mimi nikakimbia nje sasa. Na manake hiyo ninio huko kwenye huyo, manake hapo kwenye kijana analala ni hapo juu, lakini unatoka nje alafu unapanda tena, si nje ya gate, hapo hapo ndani, lakini unatoka kwa hiyo nyumba ya ambayo tunakaa, nyumba yake iko hapo juu, yani ni hiyo moja, lakini ilifanywa stairs za kivyake huko za kinje. Nikakimbia sasa, nikawa napanda, nikaenda nikamwambia, nikamuita, akasema nini? Nikamwambia wamerudi tena wanataka kumpiga. Akashuka mbio, tukashuka na yeye mbio kufika, kaja akapata wamemfungia hapo kwa ninio, wamemfungia hapo kitchen. Wakaniambia mimi nisiende, nisiingie hapo ndani. So wakaniambia mimi nisiingie hapo ndani, hiyo hainihusu. Sasa nikabaki hapo nje. Nikabaki hapo nje. So huyo kijana akaingia akaongea huko, sijui sasa sikusikia kama walikuwa wanaongea nini. Wakafunga huo mlango, alafu huyo mama akaniita. Nikaenda na mlango mwingine huko, akaniambia hataki kuniona nikiongea na yeye, hataki kuniona nikifanya kazi, nikae tu nichunge mtoto, nisifanye kazi yoyote mpaka yeye atakaponiambia. Nikamwambia okay, ni sawa. So nikakaa hiyo siku, ilikuwa inakaribia, yani ilikuwa ni usiku, imekaribia usiku sasa. Nikasema sasa hapa nimeambiwa nisiingie hata huko jikoni, nitakula nini? Yo, nikasema Mungu nisaidie. Nikaenda sasa, yule mama alikuwa amelala. Nikaenda polepole na mlango huko nyuma, nikamwambia nifungulie, akanifungulia. Nikapika indomie zangu, nikakula. Haya, nikatoka.
Nilivyotoka sasa, kabla sijatoka ndio akawa ananiambia mimi najua vita vya huyu mama haviishi hivi, naweza kumaliza hata wiki nzima, kila wakati napigwa napigwa, lakini kama pengine wataniua ama kutafanyika kitu chochote, wewe chukua, wacha nikupe namba ya watoto wangu wawili, ni hii na hii ya mkubwa na mdogo, nitakuandikia, nitakupa, nitakuwekea na hapo chini, alafu utakuja utachukua. Kukiwa na chochote utawaambia watu wangu wajue. Nikamwambia ni sawa. Basi akaandika, mi nikaenda kuangalia, nikarudi nikamwambia bado amelala. Nikaninio, nikachukua hicho kikaratasi, nikakificha, nikaenda nikaweka. So namshukuru Mungu, nikawa sasa naambia Mungu, Mungu tusaidie, maana hii sasa imekuwa ni tabu, tabu tena tabu juu ya tabu. Ukumbuke amepigwa hivyo mpaka hali ni mbaya tena, anaambiwa afanye kazi huko jikoni, anaambiwa atoe vitu zote apanguse sijui, na ametoka madamu, macho yamefura, unaona, tena anaambiwa afanye kazi hivyo. Wakachukua pesa zake alizokuwa nazo, wakazichukua, wakachukua hiyo simu walikuwa washachukua, nguo zake, kila kitu wakachukua, wakaziweka huko kwa room yao. Alafu wakamcheki nguo zake zote, wakamwambia atoe nguo, waangalie kama kuna pesa ameficha ama kuna kitu yoyote yako nayo. Basi wakatoa kila kitu wakaeka. Nashukuru Mungu, maana Mungu alikuwa mtetezi. Baada ya hapo nikamwambia usiweke kitu chochote kwa simu yako, alafu itabidi wewe uachane na haya mambo ya mauganga na manini haya, wacha nikusaidie kwa maombi. Wewe mwenyewe si unasali, mimi nitakusaidia kwa maombi, nitakuwa nikiomba kwa ajili upate nafasi ya kuenda. Basi nikaanza maombi, nikawa ninamfanyia maombi, ninafanya maombi na yeye mwenyewe anaomba. Yule mfanyikazi mwingine yule Mhindi alikuwa amesafiri. Kufika huko yeye naye alienda akasingiziwa kesi ya kuwa ameiba. Akaambiwa ameiba chain. Basi ameiba tena, semekana aliibia huku sasa, maana huko ilikuwa ni nchi nyingine, huko ni Kuwait na huko ni Saudia. So wakawa wanasema ameibia huku. Tukapigiwa simu sisi, yani walipigiana simu, tukapewa simu tuongee na simu, tuseme ni nini, yani ilikuwaje. Sasa sisi tukasema hatujui, mimi tayari sijui hizo vitu za huyo bibi, mimi hata sishughuliki nazo kwa sababu ana mfanyikazi wake, siwezi kushughulika na vitu zake. So sisi tukasema hatuna. Nendeni mlete mizigo yenu hapa. Kila mtu akaleta bagi yake, zikamiminwa, wakatafuta, hakuna kitu, wakakosa. Sasa yule mwenzetu kumbe wakampeleka polisi, akasingiziwa kesi ya kuwa ameiba. Basi akakaa ndani, sijui kama iliishia vipi hiyo, manake hatukupata tena habari zake. Alivyokuja yule bibi, alikuja na mfanyaji kazi mwingine, hawa wa Filipino, akaja naye. Haya, tukaanza kazi, tukaendelea na maisha. Maisha ni hivyo hivyo tu, kutukanwa, wakupigwa atapigwa. Kama umelala umechelewa kuamka, unaamshwa huamki, unamwagiwa maji. Lakini mimi namshukuru Mungu, si eti ninajipendekeza ama ninajitetea. Mimi hiyo maji haikunipata, maana hata mimi mwenyewe nilikuja nikazoea sasa, mpaka ikawa hiyo time ikipita masaa mawili hakuna usingizi. Nitalala hiyo masaa mawili, ikifika tu najipata nimeamka. Nilale tena, ikifika masaa mawili najipata tu nimeamka, na ndio hivyo. Kwa hivyo mimi sasa nikawa nimezoea. Lakini sasa yule aliyeletwa alikuwa ni mgeni, alikuwa anaoshwa na maji kila wakati, kila wakati, na anachukua jagi nzima ya maji ya baridi. Hata saa ingine anaenda anatoa kwa fridge, kama ni wakati wa joto anatoa kwa fridge, anakuja na kumwagia na kumwagia yote, unaona. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni maisha tu. Tukaendelea kuishi, na mshukuru Mungu akawa ananipigania. Sasa alivyojifungua tajiri wangu, mtoto kuzaliwa, mtoto watamshughulikia siku ameingia duniani mpaka ile kitovu kikatika, ni basi mtoto ni wako.
Umeachiwa wewe, mtoto ni wako. Sasa watoto wamekuwa wawili, huyu mmoja ndio ana mwaka mmoja sijui na miezi mingapi, huyu mwingine ni mchanga. Sasa uangalie huyu, uangalie huyu, tena kazi zinakungoja ufanye. Haya, nisipomsaidia huyo mwenzangu ni vita naye, anaenda ananisemea huku hajafanya kazi yoyote, yeye ni na watoto hanisaidii. Vita tena inanirudia mimi, tena niko na watoto wawili, niko na mtoto mchanga, kila wakati umwangalie, maana kwa mfano ajifunike hiyo ninio nguo halafu sasa ashindwe kupumua, nitafanya nini ama nitasemaje? Sasa inabidi niwe hapo tu karibu karibu hapo. Alafu saa ingine wanakuonyesha ninio mambo ambayo yamefanyika ya kuumiza roho kabisa. Wanakuwekea video na kuambia njoo uangalie mfanyaji kazi mwenzako alivyofanywa. Mtoto sijui alikuwa anamlisha sijui chakula sijui ni maziwa ama ni chakula kikampalia uwe, ikawa kazi, mfanyaji kazi akapigwa mpaka anataka kuuawa kabisa. Kuna mwingine naye walikuwa wamenionyesha hata alikuwa anakatwa piece ndogo ndogo hivi, anakatwa mkono, anakatwa mkono, yani akili ikawa imejaa kabisa. Sasa nikawa sitaki kuwa mbali na wale watoto, maana lolote litakalofanyika ni mimi ndio nitashikwa. Huku nako kama sikusaidia kazi ni vita. Yani maisha ya huku ni magumu, yanahitaji kuvumilia na yani kuvumilia na maombi. Kila wakati umuite Mungu akupiganie. Bila hivyo unashindwa, bila hivyo huwezi kabisa, huwezi kumaliza muda, huwezi kabisa kabisa. Namshukuru Mungu maana sasa alinipigania, maana sasa vita ilikuwa sasa ni mara mbili. Huku mfanyaji kazi mwenzangu ananipiga vita, amesahau mimi nilimsaidia na huwa namsaidia na kila jambo linalofanyika namsaidia, na hata hizo kazi pia nilikuwa nikimsaidia, lakini haoni, hana yani hata ile shukrani. Mimi nilikuwa siwezi kulala bila kuwa pia yeye amemaliza, tunalala pamoja. Yani nilikuwa niko hivyo, tunasaidiana mpaka tumalize pamoja. Lakini akikuona tu umekaa unapatia mtoto maziwa, pengine unasikia umechoka, mtoto amemaliza kunywa maziwa, wacha nipumzike hata kama ni 15 minutes, ni vita. Yani yeye anataka ukifika ukimpea maziwa mtoto, ukimaliza urudi tayari ushirikiane na yeye, ufanye hivi ufanye hivi. Sasa alafu yeye tena kuna time hapo kwa nini kwa jiko hapo kulikuwa kuna meza kubwa na viti vyetu tulikuwa tukikaa, anakaa hapo analala. Imagine wewe kule unaninio na mtoto huku na huku huku na huku, yeye amepumzika. Lakini sasa mimi nikisema wacha nipumzike kidogo hata nusu saa ni vita. Sasa mpaka hata saa nyingine unashindwa, ai, huyu mtu jamani, nilimsaidia lakini wema wangu hauoni. Yani ikawa sasa ai, mpaka nikawa sasa hata nimekosa jibu. Kuna wakati nilikuja tu nikamwambia yani vyenye nakusaidia lakini wewe huoni. Sasa kama wewe huoni msaada wangu, wacha hivi leo yote sitakusaidia, maana mimi nilikuja mfanyaji kazi wa huyu mtoto wa huyu mama, wewe ndio mfanyaji kazi wa huyu mama. Nikitaka nitakusaidia, nisipotaka sitakusaidia. So nikawa saa ingine naamua nasema sitamsaidia, wacha aseme nitukanwe na uhaki. Sasa nikisema kama hivyo ndio nitapumzika, lakini nikisema nimepata ile roho ya imani, wacha nimsaidie, sitapumzika kabisa. Alafu yeye akienda kulala, yeye analala, mimi ndio nitalala masaa mawili niamke, masaa mawili niamke, ndio iwe niwe nimemaliza usingizi. Mungu jamani, anatutetea na Mungu anatupigania, lakini maisha tunayoyapitia huku ni makubwa, maisha ni magumu, maisha ni magumu. Hata mtu akwambie niko mahali pazuri, lakini kuna changamoto. Hakuna mahali ambako hakuna changamoto. Huku ughaibuni hakuna mahali ambapo hakuna changamoto. Hauwezi ukaishi huku toka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka useme hakuna chochote kimefanyika, mimi niko mahali pazuri. Hiyo ni uongo. Ni lazima uyapitie, maana hawa watu hata kama si yale makubwa yale magumu, lakini hawa watu sijui Roho zao ziko vipi. Kunao wale wanajua huyu ni mfanyikazi, ni binadamu kama mimi, lakini kunao wale hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na ushuhuda. Nikaendelea kuchunga mtoto, watoto wawili, nikaendelea kuwalea. Mtoto umeachiwa, ni wewe kila kitu. Mama ya watoto akija anafanya kuangalia hivi, ni kama ambaye hawajui kabisa, hawajui kabisa. Yaani anakaa kwa kiti huku na mtoto yuko kule, ama kama ni kuja anamuongelesha mtoto yuko kwa vile vitanda vyao vile vidogo, ama kama kuna vile vikiti vyao vile vidogo vile, anakuja tu anamwangalilia hapo, anamwongeleleshea hapo, hata kumgusa hamgusi. Mtoto ni wako. Yaani kila mahali, hata kama tunasafiri tunaenda wapi, mtoto ni wako. Huyo mchanga umempakata, huyo mwingine uko naye hapo hapo. Yaani maisha ni Mungu tu, ni Mungu tu ndio alinipigania, ni Mungu tu. Bado tunaendelea na ushuhuda huko mbele, huko mbele. Mungu atuajalie, Mungu atuajalie. Mbarikiwe sana wapendwa, ushuhuda mwingine unakuja. Mungu awabariki.